Linavunjwa, kulikuwa na jabali kubwa sana likawa linavunjwa, ikashindikana kuvunja.
Naam.
Wakaja sijui Sheikh nani kuja kuzungumza na hao majini, akasema nyinyi, sisi tuko hapa tangu enzi ya Nabii Musa.
Naam. Ilikuwa darasa za sira zile.
Darasa sio
Za sira.
Hapana, Ustadhi Shafi alitoa
Darasa ya lugha Ustaz Shafi
Ah.
ilikuwa ni Shafi.
maelezo.
Ustadhi Shafi.
Pia kwenye sira imekuja, lakini sio ndio hiyo.
Kwa hiyo huyo akawa anazungumza kwamba sisi tulikuwepo tangu enzi ya Nabii Musa.
Naye alisema nilikuwa ni joka, kila ukitaka kuvunja
Ilikuwa kila kitaka kuvunja
Lakini joka,
jiwe linakuja joka.
inatokea joka.
lakini ilikuwa ni shetani, lakini jini.
Ilikuwa kwa sura ya joka.
Inataka kulihakiki ile tukio.
Eh?
Inataka kulihakiki ile tukio. Nilisi labda unaninukuu mimi kwenye darasa za sira. Desturi ya ahlul ilmi wana ibara huwa ananukuu, anasema hivi: wajadtu hadha alhadith fi kitabi fi mawdhi'ain, kama Shafi'i rahimahullah hasema hivi. Na hii ni ishara kwamba mwanazuoni anawezekana amefanya kazi fulani alafu ikawa imemtoka, lakini akaja kuthibitisha kwamba amefanya. Mimi siku moja nenda zangu kwa Hudhud, nikakuta darasa ameweka nani ya darasa la sira, nikakaa kusikiliza, halafu darasa ikawa inanivuta sana. Mwisho nikamuuliza Hudhud, ni nani huyu? Akasema hata wewe mwenyewe hujijui bwana. Sasa darasa zile za mwaka 2007 mwenyewe nimezisahau kabisa. Nimesahau kabisa yani. Sasa Abu Suleiman alipoanza kutaja hivi, nikakuta kumbukumbu inawezekana kwa darasa zile za sira. Lakini hakika kama uko ninukuu mimi, hilo tukio inabidi tulihakiki. Tulihakiki, na hiki ni kigezo cha kielimu, kwa maana kwamba jitahidini, Allah awafikisheni, mnapotaka kunukuu muwe mna ushahidi wa kile mnachokinukuu. Mkiwa mna desturi hiyo, jamii itakujengeni kwenu kwamba mambo mengi unayozungumza ni ya kunukuu. Na ukiwa na desturi ya wewe na ukajiona hodari kwa sababu maneno mengi yapo mdomoni, hii ni dhima kwako. Siku ya siku itakuja kukataliwa elimu yako kwa sababu ni mtu wa kuzungumza sana bila kuegemeza sehemu. Sawa? Kwa tukio kama inabidi kulithibitisha. Mimi sina elimu nayo.
Mimi katika swala la Najm.
Ya mimi napenda tusome akida. Napenda tusome akida. Dakika ngapi sasa?
Dakika 8.
Tuendelee tusome kidogo akida bwana. Someni kidogo akida. Leo Jumapili.
Hakuna darasa.
Naam.
Hakuna darasa leo.
Dakika 7 tunasoma inshallah. Magharibi nachelewa kwa kuingia sasa. Dakika 7 tunasoma. Ikifika na robo tukumbushane. Eshi. Niambie nini? Nataka nini? Ah, nenda. Hapo urudi eh. Tayeb, tumeishia wapi? Fa a'da'u sahaba tuliishia hapo eh. Anasema Sheikh Rabi' wa akhadha Malik min qawlihi liyaghidha bihim al-kuffar. Amechukua Imam Malik katika kauli ya Allah liyaghidha bihim al-kuffar, wa qawlihi, na kauli ya Allah walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Qala, anasema Imam Malik laisa lahum nasibun fil fai'i, hawa mashia hawa marafidh na makhawarij hawana fungu lolote katika fai. Fai ni ile aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hashr, na imekuja pia katika suratul Anfal, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, kile ambacho amekirejesha Allah kwa mtume wake kutoka kwa watu wa miji. Ina maana mtume amekwenda kufanya jihadi, amewapiga akateka mali zao. Allah anasema ma afa Allah, kile alichokirejesha Allah kwa mtume, kana kwamba ilikuwa ni haki ya Waislamu, walikuwa wanatumia kwa dhuluma makafiri. Tulivyowapiga vita tukateka, ikawa ni haki yetu sisi, Allah ameturudishia tena kutumia. Sawa? Akagawa Allah subhanahu wa ta'ala makundi mangapi? Falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Hawa marawafidh na
Wabni
wabni sabil, makundi matano wafai. Hawa marawafidh hawaruhusiwi kuchukua fungu lolote katika hili. Ina maana kwamba katika mafungu haya ikitokea mstahiki ni mmoja wa marawafidh mashia, ni mmoja wa makhawarij, haijuzu kumpa fungu hilo kwa fatwa nani? Imam Malik. Kwa nini Imam Malik anasema yani alfai'a liman ya'ti min ba'dihim yataradha anhum wa ya'rif manzilatahum, anakusudia kwamba hii fai itapewa wale ambao wamekuja baada ya mtume, wanawatakia radhi masahaba wamekuja baada ya masahaba wa mtume na wanawatakia radhi masahaba wa mtume, na wanafahamu wanatambua daraja ya masahaba wa mtume, na wanawaombea hao masahaba wa mtume kwa dua hii, wayad'u bihadha dua, Na wanawaombea kwa dua hii, rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Sawa, hawa ndio wanafungu la kuchukua fai. Akasema Imam Malik, ama alladhi, ama yule ambaye yaati yal'anuhum wa yasubbuhum, anakuja anawalaani masahaba wa Mtume, anawatukana masahaba wa Mtume, wa yukaffiruhum, na anawakufurisha masahaba wa Mtume, fala yastahiqu shay'an min alfai, huyu astahiki kupewa chochote katika fai. Sawa, hata kama atakuwa ni katika mbea tano zilizotajwa katika fai, muda wa kuwa yupo katika madhehebu hii hafai kupewa sehemu yoyote. Wazi eh?
Afwan Sheikh, huwa madhhabu firqa
Naam. Naam.
katika madhhabu hiyo firqa.
Yupo katika firqa, katika madhhabu ya aqida. Sawa? Yupo kwenye madhehebu ya aqida hiyo.
Tayib,
Tayeb. Waqad yadkhulu fil kufri billahi tabaraka wa taala. Pia akasema Imam Malik, huyo anaweza kuingia kwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, liyaghidha bihim al-kuffar, ili wachukie kwao hawa masahaba makafiri. Fala yaghtadhu minhum, hakuna anayewachukia masahaba wa Mtume illa kafirun, isipokuwa ni kafiri. Waliyadhu billah, tunajilinda kwa Allah kutokana na ukafiri huu. Naam, man lam yukaffir alkafir fahuwa kafir, yule mtu asiyomkufurisha ambaye amekufurisha na Qur'ani na Sunna, ukafiri huu pia unamhitaji, unamuingia yeye. Umeeleka? Asiyemkufurisha yule aliyokufurisha na Qur'ani na Sunna, ukafiri pia unamtafuta yeye pia. Huyu asiyotaka kukufurisha aliyokufurisha na Qur'ani na Sunna. Sawa. Na Imam Malik amestadili na aya hii kwamba aya hii inawakufurisha mashia. Sawa? Aina. Mutlaq Shia.
la
Tuleta tabini jana, tuleta upambanuzi jana katika darasa la jana. Thumma Umar ibn al-Khattabi thumma Uthman, kisha anayefuata ni Umar kisha Uthman, kama warada fi al-Bukhari, kama ilivyopokewa katika Bukhari. Kunna na'uddu, tulikuwa tunahesabu wa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa ashabu rasulillahi
Amr
kunna na'uddu ashaba rasulillahi tabaraka wa ta'ala, tulikuwa tunahesabu masahaba wa mtume wa Allah tabaraka wa taala, wa rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyun, hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yupo hai. Tulikuwa tunahesabu fanaqul Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma naskut, Abu Bakari kisha Umar kisha Uthman kisha tunakaa. Sawa? Ai naam, hadithi ya Abdullah ibn Umar hiyo. Thumma min majmu'i an-nusus, kisha ukiangalia nafsi zilizokuja kwa ujumla wake, walfadhail kathira, na ukaangalia fadhila kubwa, allati waradat fi lhathi ala hubbihim, ukiziangalia ambazo zimepokewa katika kuhimiza kuwapenda masahaba wa Mtume, wa min waqi'i alkhilafa, sawa, na ukizingatia katika waqi ya khilafa, faddalu Aba Bakarin, wamemfadhilisha Abu Bakari, thumma Umara thumma Uthman thumma Ali. Wa kana fihi khilafu baina ahli sunna, lakini katika masala haya baina Uthman na Ali mwanzoni kulikuwa kuna khilafu katika ahlu sunna. Ahlu sunna kuna wengine walikuwa wanamtanguliza Uthman na wengine wanamtanguliza Ali, sawa. Kwa hiyo wakimtanguliza Ali wa mwisho wanne wao Uthman, wakimtanguliza Uthman wanne wao wanakuwa ni Ali. Mwanzo ahlu sunna walikuwa na khilafu katika masala haya. Wajitamaa ahlu sunna baada dhalik, wakaja kukusanyika ahlu sunna baada ya hapo fima sabaqa anasema wakana fihi khilafu baina ahli sunnati wal jamaa, baina ahli sunna fima sabaqa, katika wakati uliopita, ayyuhum afdalu Ali am Uthman, nani bora kati ya Uthmani na Ali. Thumma intaha hadha alkhilaf, kisha khilafu hiyo ikakoma ikaisha. Wajtamaa ahlu sunna baada dhalika ala hadha tartib, ahlu sunna wakakubaliana baada ya hapo katika mpangilio huu, wakawa wanasema afdalu nnasi Abu Bakari, mbora wa watu ni Abu Bakar, thumma Umara thumma Uthmana thumma Ali thumma al-ashara al-mubashirina bil janna, kisha wale 10 waliobashiriwa kuingia peponi, wa hum Az-Zubair ibn al-Awwam wa Talha ibn Ubaidillah wa Abd al-Rahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufaili wa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah.
Fahaulai yukammiluna al-ashara, hawa wanakamilisha idadi ya watu 10. Wahum alladhina shahida lahum rasulullahi bil janna, wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudilia pepo. Fanashhadu lihaulai bil janna, sawa, tunashuhudia kwa hawa kuwa wao ni watu wa peponi, kama Qur'ani ilivyo na Sunna ilivyoshuhudia, nasi tunawashuhudia kwa wao ni watu wa peponi. Wana'tarifu lahum bifadlihim, tunatambua fadhila zao. Thumma na'tarifu bifadli baqi sahaba, kisha tunatambua fadhila ya masahaba wengine waliobaki. Lianna Allaha wa'adahum jami'a bilhusna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wote kwamba watapata pepo. Fahum insha Allahu fahum insha Allahu fil jannati jami'a, hawa Allah akipenda wote watakuwa ni watu wa peponi. Wazi eh? Wa nassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ahli Badri, Mtume akatoa dalili kwa watu wa Badri akasema, la'alla Allah, huenda Allah, kwa hakika ya Allah, ittalaa ala ahli Badri, aliangalia katika nyoyo za watu wa Badri, faqala, akasema, i'malu ma shi'tum, tendeni mtakalo, fanyeni mnalolitaka, qad ghafartu lakum, mimi Allah nimekwisha kusameheni mema maovu yenu mtakayotenda hayawezi akavunja mema yenu ambayo yametangulia. Tumeelewana vizuri eh? Hadithi ni hadithi ya Ali bin Abi Talib, hadithi ya Ali bin Abi Talib ambayo ipo katika Sahihaini. Hadithi ni maarufu, inajulikana kwa jina hadithi ya Balta. Si mnakumbuka hadithi ya Balta? Alichukua siri za Madina akaziandika kwenye karatasi akampa mwanamke akafunga kwenye nywele zake. Mtume akawatuma waende kina Ali bin Abi Talib waende akamvue yule mwanamke siri zile wampokonye. Wa maana hadha, anasema Sheikh Rabi, na maana maneno haya, annahum ma yadkhuluna jahannam bihadhihi almaghfira, wao hawawezi wakaingia motoni kwa msamaha wa jumla huo. Wakadhalika la yadkhulu ahadu an-nara mimman baya'a tahta ash-shajara, pia hakuna atakayeingia motoni miongoni mwa wale ambao wamembai Mtume chini ya mti katika bai'atu Ridwan mwaka wa 6. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema la yadkhulu an-nara ahadun, hataingia peponi mmoja mimman baya'a tahta ash-shajara, katika wale ambao wamembai Mtume chini ya mti. Hadithi ipo ndani ya Sahihi Muslim. Yani ahla al-Hudaybiyah, yani anakusudia hapo ni watu walioshiriki katika vita vya Hudaybiyah.
Hawataingia motoni, hawataingia motoni, nimesema peponi.
Sawa? Na hawataingia peponi, nimesema usahihi, hawataingia motoni, sababu lisan, hawataingia motoni wale ambao wamembai Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Naona tutosheke na hiyo, tosheke na hiyo. Saa muda umefika sana mkono. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Tulishia sehemu gani katika aqida? Muraja mchache mpaka nimeshasahau.
Tulikuwa katika ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulianza wa khairu hadhihi al-umma baada nabiiha Abu Bakar, tukaishia katika hii aya Muhammadu Rasulullah.
Hiyo ilikuwa ni Ijumaa, si tuliendelea Jumamosi na Jumapili.
Ndio
Jazakallahu khaira. Wewe unaonekana upo darasani japokuwa siku yako hiyo Ijumaa, lakini unakumbuka. Hawa walikuja Jumamosi na Jumapili wamesahau.
thumma Umar.
Thumma Umar. Yaqulu al-Imam Ahmad thumma Umar au thumma Umaru ibn al-Khattab, kisha Umar ibn al-Khattab, thumma Uthman, kisha Uthman ibn Affan, kama warada fi al-Bukhari, kama ilivyopokewa katika Sahihu al-Bukhari, kunna na'uddu, tulikuwa tunawazingatia ashaba Rasulillahi tabaraka wa taala, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Rasulullahi hayyun, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai. Fanaqulu, tukawa tunasema Abu Bakarin, wa kwanza ni Abu Bakar, thumma Umar, kisha Umar, thumma Uthman, kisha Uthman, thumma naskut, kisha tukawa tunanyamaza, thumma Min majmu'i nususi, ukiziangalia kisha ukiangalia ujumla wa dalili zilizokuja, walfadhail, na fadhila zilizokuja, alkathira, zilizokuwa nyingi, allati waradat fil hathi ala hubbihim radiyallahu anhu, ambazo zimepokewa katika kuhimiza mapenzi juu ya masahaba wa Mtume, radhi za Allah ziwe juu yao. Wa min waqi'i alkhilafa, na ukiangalia uhalisia wa ukhalifa, faddalu Ababakarin, wao masahaba walimtukuza zaidi Abubakari wakamfadhilisha. Thumma Umara, kisha wakamweka daraja ya pili Umar. Thumma Uthman, kisha wakamweka daraja ya tatu Uthman. Thumma Ali, kisha daraja la nne Ali. Wa kana fihi, na ilikuwa kwenye masala hayo khilafu baina ahli sunnati, ilikuwa kuna kuhitilafiana baina ahli sunna wal jamaa fima sabaqa, wakati uliotangulia hapo mwanzo, ayyuhuma afdalu Ali am Uthman. Ilikuwa kuna khilafu baina ahli sunna wal jamaa kati ya ubora wa Uthmani na Ali, ni nani atangulizwe. Thumma intaha hadha alkhilaf, kisha ikakoma ikaisha khilafu hii. Wajtamaa ahlu sunna, wakakubaliana wakawa wamoja ahlu sunna baada dhalika, baada khilafu hiyo, ala hadha tartib, katika mpangilio huu. Afdalu nnasi, mbora wa watu, Abu Bakarin, kwanza ni Abu Bakari, thumma Umar, kisha Umar, thumma Uthman, kisha Uthman, thumma Ali, kisha Ali, thumma al-ashara almubasharuna biljanna, kisha wale 10 waliobashiriwa kuingia peponi. Tukisema 10 tuna maana wanne tayari, wamebakia sita ambao tumekwisha kuwataja. Wa humu Zubair ibn al-Awwam, wa kwanza huyo, wa Talha ibn Ubaidillah wa pili, wa Abdurrahman ibn Auf wa tatu, wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa nne, wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufaili wa tano, wa Abu Ubaida ambaye jina lake ni Amiru ibn al-Jarrah, huyo ni wa sita. Haula yukamiluna al-ashara, hawa sita wanakamilisha idadi ya watu 10. Humu alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil janna, hawa ni wale ambao Mtume amewashuhudia kwamba ni watu wa peponi. Fanashhadu lihaulai bil janna. Msingi mzuri hapo, pigia mstari. Katika misingi muhimu ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kumshuhudilia pepo yule aliyoshuhudiliwa na Qur'ani na Sunna, na kumshuhudilia ukafiri yule aliyoshuhudiliwa na nini? Qur'ani na Sunna. Tuelewana? Aliyotajwa na Qur'ani na Sunna yeye ni wa peponi, sisi tunasema ni wa peponi. Aliyotajwa na Qur'ani na Sunna yeye ni wa motoni, sisi tunasemaje?
Wa motoni.
Wa motoni. Lakini Mashia wamemsilimisha Abu Lahabi baada ya kufa. Abu Lahabi baada ya kufa wanasema haiwezekani ammi wa mtume awe ni mtu wa motoni. Mnasemaje kuhusiana na kauli ya Allah, tabbat yada abi lahabin wa tabba? Wanasema hizo ni aya walizoziweka Abubakari na Omar na makureshi wengine, sio Qur'ani ya Allah hii. Tuelewana vizuri? Tayeb. Kwa hiyo wakamsilimisha Abu Lahabi baada Qur'ani kutamka hivyo, wao wakamsilimisha, wakamtoa motoni alikotiwa na Allah, wakamtia peponi. Wazi ya ikhwan? Ama sisi tunashuhudia kwa mujibu wa Qur'ani, aliyotajwa pepo tunamtajia pepo, aliyotajwa moto tunamtajia moto, hata kama atakuwa ni aqrabu karibi, mtu wa karibu kabisa.
Moto.
Tumeelewana eh? Naam. Wana'tarifu lahum bifadlihim, sisi tunatambua fadhila zao. Thumma na'tarifu bifadli baqi sahaba, kisha tunatambua fadhila za masahaba wengine waliobakia. Lianna Allaha wa'adahum jami'a bilhusna, kwa sababu Allah amewaahidi wote kwa ujumla watapata pepo. Fahum insha Allahu fil jannati jami'a, wao kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni watu wa peponi kwa ujumla. Wa nassa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatoa dalili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala ahli Badri, kwa watu wa Badri. Waqala, akasema la'alla Allaha, huenda kwa hakika ya Allah, ittalaa ala ahli Badri, alichungulia aliangalia katika nyoyo za watu wa Badri. Faqala, akasema Allah mtukufu, i'malu ma shi'tum, tendeni lolote mnaolitaka, qad ghafartu lakum, mimi Allah mola wenu nimekwisha kusameheni. Hadithi hiyo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar Hadithi ya Abdullah ibn hadithi ya Ali ibn Abi Talib, hadithi ya Ali ibn Abi Talib ambayo inajulikana kama ni hadithi ya Balta'a, hadithi ya Balta'a ambaye aliandika ujumbe wa siri za Madina akaufunga katika nywele za mwanamke, akaambia aende nazo katika nchi ya Makka kwa ajili ya makafiri wa Makka. Na Mtume alipofikiwa na habari hiyo, akawatuma kina Ali waende wakampekua yule mama atoe mwenyewe kwa hiari yake, asipotaka kutoa wampekue mpaka atoe ile karatasi. Na baadaye akamuuliza Balta'a, kwa nini umefanya hivi Balta'a? Wakina Umar akaja juu akamwambia tuachie tupige tukate shingo huyu mtu mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa bishara hii kwa sababu Balta'a ni mtu katika watu waliohudhuria Badri. Usifanye hivyo Umar kwa Balta'a kwa sababu huyu ni mtu wa Badri. Allah amechungulia kwenye nyoyo zao akasema fanyeni mtakalo halitadhuru wema mliofanya kwenye Badri. Tunaona hili jambo kwa dhahiri yake ni unafiki mkubwa. Kutoa siri za Waislamu kwenda kuwapelekea makafiri ni unafiki mkubwa kabisa. Lakini kwa sababu huyu ni sahaba wa Mtume, kwa sababu huyu amehudhuria Badri, bishara yake ikawa ni hiyo. Hapa ndo panaposimama lile neno, hata tufanye wema vipi hatuwezi kufikia kibaba kimoja cha maswahaba wala nusu yake. Halafu sasa umeshindwa kufanya wema ukajiingiza kwenye uadui wa kupambana nao, huo ni upotevu zaidi. Hata ufanye wema vipi huwezi ukafikia hata kibaba kimoja wala nusu yake. Wazi ya ikhwan eh? Wakadhalik wa maana hadha annahum ma yadkhuluna jahannam lihadhihi almaghfira au lihadhihi almaghfira. Maana haya ni kwamba wao wataingia katika jahannam kutokana na msamaha huu wa Allah. Wakadhalika la yadkhulu ahadun an-nara, vile vile hataingia mtu yoyote motoni, mimman bayaa tahta ash-shajara, katika wale ambao wamefunga mkataba na mtume chini ya mti, wamefunga mkataba na mtume chini ya mti. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu an-nara ahadun, hataingia motoni mtu yoyote bayaa tahta ash-shajara, aliyefunga mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Ai yani ahla al-Hudaybiyah, anakusudia ni wale watu walioshiriki kwenye vita vya Hudaybiyah. Wa nahnu nuratibuhum, nasi tunawapangilia masahaba wa Mtume kama hivi ifuatavyo. Inshallah hapa tutaanza napo katika darasa lijalo kesho. Kwa kuogopea muda ndio tukachelewa. Umeeleweka?
13.
Dakika 13. Leo Jumaa ngapi? Ijumaa. Bado. Tumalize kipengele hicho kidogo. Tumalize hicho kipengele kidogo. Anasema afdalu sahaba, mbora katika masahaba, awalan al-arba'a, wa kwanza kabisa katika ubora ni wale wanne. Sawa? Na katika wale wanne mbora wao nani? Abubakar, kisha Omar, kisha Uthman, kisha Ali. Mimi nawazindueni kitu kimoja. Katika talbisi mbaya ambao mkikutana mashia wanawaambieni au watawaambieni, wanasema hivi, tatizo la ahlu sunna wal jamaa wamejenga msimamo halafu kisha wakatafuta nini? Dalili. Wameshajenga msimamo kwamba Abubakari bora, hata uambie vipi watoe hapo. Tayeb. Sisi tunatuhumiwa hivyo eh? Naam. Usahihi wa tumaini kwamba tumezisoma dalili kwanza halafu kisha tukajenga msimamo. Lakini nyinyi mashia ambao mnasema kwamba mmeanza kutafuta dalili halafu mmejenga msimamo, dalili hizo ni zipi na zinasemaje? Kuna dalili ambayo inasema kwamba Ali ni bora kuliko Abubakari? Hakuna, na wala hawaipati, na watajitahidi kulazimisha, lakini wewe wabane kukuuliza sira ya Ali. Sira ya Ali baada ya kufa kwa mtume ilikuwaje? Miezi 6 hakumpa bai'a mtu yoyote. Baada ya miezi 6 akampa bai'a Abubakari, akaishi chini ya taa ya Abubakari muda gani? Mwaka mmoja na nusu. Nyinyi mnamsifu Ali ni jasiri na anastahili kuwa ndio khalifa baada ya kufa kwa mtume, kwa sababu ya zile sifa njema alizonazo na ujasiri alionao. Sasa ujasiri huu mbona unavunjika na tarehe yenu? Jasiri anaporwa vipi madaraka na anakubali kukaa chini ya dhalimu? Umeelewa vizuri hapo? Huyu jasiri ni komando kama mnavyosema. Vipi anakubali kukaa chini ya dhalimu mwaka mmoja na nusu? Dhalimu wa kwanza Abubakari, hasba kaulihim, kwa kauli zao. Akakubali kukaa kwa dhalimu wa pili Omar miaka 10. Na Ali alikuwa anatumwa na hao watu katika jeshi na anakwenda chini ya taya. Kwenye shura pia anashiriki na anakwenda katika sehemu zile za majanga ya umma, anakaa nao kushauriana nao.
Unaona vizuri?
Naam.
Baada hapo miaka 13 jasiri huyu, komando huyu, miaka 13 chini ya Uthman. Tuelewana? Haya sio kwamba Ali alikuwa jasiri, alikuwa ni jasiri sana, lakini ni jasiri mwenye haki.
Lakini shekhe wana hoja yao
Naam, wanasemaje?
hapo. Ukiwauliza nakwambia kwa sababu ilikuwa Uislamu mchanga, Ali aliona hapa akileta msimamo basi atavuruga kila kitu.
Alipokwenda kutambua, alipokubali kutambua utawala wake mwaka 40, Uislamu ulikuwa mchanga, ulikuwa na nguvu. Bali hapa Uislamu ndio ulikuwa mtete zaidi. Kwa nini janga umma wa Kiislamu umeingiwa na janga la kuuawa kiongozi wa Uislamu?
Ndio.
Kama kuna sehemu ambapo ilikuwa ni sehemu ambayo inabidi upole zaidi ni hapo. Hapo hapo Ali akakubali kuwa ni khalifa. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Hawana hoja, wameshiba tu ugali na maharage, kwa wanaropoka maneno wanaotaka wao. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo thumma baqiyatul ashara, kisha wale sita waliobakia kutimiza idadi ya watu 10, thumma ahlu bai'ati al-aqaba. Na hii ni ikhtilafu sio kauli raji kwamba moja kwa moja ipo hivi. Ama kauli ambayo ipo na wengi wanaozuoni wanasema baada ya hawa 10 wanaofuatwa ni watu wa Badri. Sawa? Wanaofuata ni nani? Watu wa Badri. Tuelewana? Na wengine wakasema Akaba kwa sababu Akaba ndio ambayo imetengenezwa umma wa Kiislamu, tumekuhama Maka kuhamia Madina. Tuelewana? Kwa kuna kijikhilafu kijamvutano kidogo hicho. Thumma ahlu Badri, kisha watu wa Badri. Ama ukipanga kwa mujibu wa wakai zenyewe zilivyokuwa, yale matukio yenyewe yalivyokuwa, basi utakuja kuona kwamba Akaba imetangulia kabla nini? Badri. Na kadiri ya tukio lililokuwa nyuma lilikuwa ni zito zaidi kuliko lile lililokuja baadaye. Kwa wale walioshiriki huko wanastahili kupewa sifa kubwa zaidi kuliko wale waliokuja kwenye tukio la pili, mpaka mwisho wa kuondoka kwa masahaba. Akasema thumma ahlu bai'ati ridwan, kisha wale watu ambao wameshiriki katika bai'atu ridwan. Wameruka watu wa Uhud hapo.
Naam.
Naam. Na kuna wengine wanapanga kwamba watu wa Uhud kwa mujibu wa yale matukio yalivyokuwa. Thumma baqiyatu sahaba, kisha masahaba waliobakia ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziwe juu yao. Wayatafawatuna fil fadli, wanatofautiana katika fadhila zao, kama sayadhkuruhum al-Imamu rahimahullah au rahimahumullah, kama atakavyowataja Imamu Ahmad, Allah tabaraka wa taala rehema yake iwe juu yao wote kwa ujumla. Tuishie hapa inshallah, tuanzie hapo. Thumma baada haulai thalatha ashabu shura au khamsa.
Maswali ya ustadhi.
Naam,
Nizungumzia kuhusu ushia na mashia.
ushia wa shia.
Naam, kasema ushia ni ukafiri na mashia ni makafiri, labda wale ambao hawajui.
Naam,
Sasa iweje watu kama hao wanaruhusiwa kwenda kufanya ibada ya hija?
hawa makafiri wa kishia vizuri, kwa sababu chanzo kabisa cha kutokuwakufurisha hawa makafiri wadogo wadogo hawa, mimi nilikuwa na utata sana na ibara hii kwamba ushia ukafiri, viongozi wa mashia makafiri, hawa mashia wadogo wadogo sio makafiri.
Naam.
Kwa nini anayeshika ukafiri, kwa nini sio ukafiri?
Naam.
Nikajibiwa na ahlul ilm kwamba chimbuko lake ni hivi, asili ya hawa watu wadogo wadogo hawa wanapoingia kwenye ushia wanaingia kwa lengo la nini? Uislamu, lengo la Uislamu.
Naam.
Na wao matarajio yao wanaingia kwenye nini? Uislamu. Kwa sababu yakini yao ni Uislamu, na hali ya kuwa wajui kile walicho nacho sio ukafiri, hawajabainikiwa. Hawa tunawahukumu na Uislamu wao kama walivyotaka wao wenyewe. Tutawatoa kwenye Uislamu baada ya kuwabainishia huu ukafiri walionao. Umeeleweka vizuri eh? Tayeb. Rejea tena swali lako kidogo.
Nasema kwa nini huwa ni mamlaka za Saudia inawaruhusu watu kama hawa kwenda kufanya ibada
Inawaruhusu. Tayeb. Sasa baada ya picha kama hii ambayo nimetangulia kuieleza, kinachozalikana hapa ni hivi, kwa sababu hawa watu wana neno la Uislamu la mwanzo, na bado dunia hii ipo katika mazingira fitina kubwa baina ya Waislamu, ikitumika nguvu ya kuwazuia, janga lake litakuwa kubwa zaidi kuliko kuacha wengine. Na jibu kama hili, jibu katika munkarati zote wanazozifanya, mbona hazizuiwi? Tuelewana vizuri? Pamoja na munkarati zilizopo katika maeneo ya matukufu kama msikiti wa Madina umechorwa chorwa machoro ya daula Uthmania, kwa nini hayaondolewi? Na hili swali nimeliuliza ilipokuwa Madina, kwa nini hayaondolewi? Jawabu lake nikajibiwa hivi kwamba hii ni haki ya Waislamu wote. Leo hii ukisimama kwenda kukataza munkari huu, wapinzani wako wa kwanza watakuwa nani?
Waislamu?
Kwa hiyo utaleta janga kubwa katika umma wa Kiislamu kuliko hii balaa wanaolifanya hao. Na mwisho kabisa nikatolewa ushahidi, nikaambiwa hivi, Umoja wa Mataifa wakati huu tunaozungumza, serikali ya Saudia ina kesi nyingi sana Kutoka Waislamu wenzao. Miongoni mwa kesi hizo kuna kesi za hivi karibuni mpya, nazo wameenda kushtaki wa Turki kwa sababu wa Saudi wamebomoa baadhi ya majumba kumbukumbu waliojenga Waturki katika dola ya Uthmani. Wamekwenda kushtaki Umoja wa Mataifa kwa sababu wanachama wote wa Umoja wa Mataifa katika nidhamu za Umoja wa Mataifa ni kuto kuondoa majumba ya kumbukumbu. Tuelewana vizuri? Sasa sababu alikuwa analeta ushirikina mkubwa kwenye majumba yale, serikali ikayafatua yale majumba kwa sababu ya ule ushirikina waliokuwa wanakwenda kufanya. Wamekuja juu, wameenda kushtaki serikali ya Saudi Umoja wa Mataifa. Sasa hapa ni fiqhi ya inkarul munkar. Fiqhi ya nini? Inkarul munkar. Wakati gani inajuzu kuondoa uovu? Idha lam yatarattabu alayhi munkarun akhar akbar minhu, utakapokuwa ule munkar unaoondoa hauzalishi munkari mwingine mkubwa kuliko ule unaoondoa. Kwa hiyo kwa fiqhi hii, serikali ya Saudia ikiondoa munkari huu itazalisha balaa jingine kubwa zaidi kuliko hii. Sasa muda wa kuwa Waislamu wametulizana ibada zao na kuna kajikundi ka watu waovu kanaleta jeuri na kuliondoa kuondoa ujeuri huu kwa kikundi hiki kutaleta janga kubwa, tuwaache na uovu wao wakati usalama unapatikana kwenye umma mwingine. Unaeleweka vizuri eh? Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Anasema al-Imam Ahmad bin Hanbal, thumma ba'da haula'i thalatha ashabu shura al-khamsa, kisha baada ya hawa watatu waliotajwa, anayefuata ni wale watu ambao wanaingia kwenye shura ambao ni watu watano. Tuelewana eh? Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubairi ibn al-Awwam, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Sa'd ibn Abi Waqqas, wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufaili. Ameachwa nani hapo? Ameachwa nani katika kundi la watu 10 waliobashiriwa peponi?
Abdurrahman bin Auf.
La.
Uthman bin Affan.
La, nani? Uthman katika jumla watatu. Naam. Shiriki darasa, kuwa darasani. Nani aliyoachwa?
Amir bin Jarrah.
Amir ibn Jarrah Abu Ubaida. Tuelewana eh? Dhakara huna, anasema Sheikh Rabi', Imam Ahmad ametaja katika kipengele hiki Saadu, wa fi baadhi nusakhi Sa'id. Katika kipengele hiki amemtaja Saadu na katika baadhi ya nuskha anaitwa Sa'id. Sawa, na usahihi ni Saidi na wala sio Saad. Ni Saad anakusudiwa Saad bin Abi Waqqas. Ama huyu Sa'id akatajwa kwa jina Saad, usahihi wake ni Sa'id ibn Zaidi, Sa'id ibn Zaidi. Wazi eh? Wa ala kulli hal ahaduhum yukammilu sita, mmoja wao ambao ni Amir ibn Jarrah anakamilisha idadi ya watu sita pamoja na wale waliotangulia wanakuwa ni watu 10. Wazi eh? Kulluhum yasluhu lilkhilafa, wote wanakuwa wanafaa kuwa ni makhalifa. Anasema Sheikh Rabi, unzur taqdir al-Imam Ahmad, hebu angalia makadirio ya Imam Ahmad pale aliposema kulluhum yasluhu lilkhilafa. Limadha, kwa nini hawa wote wanafaa kuwa ni makhalifa? Lianna Umara, kwa sababu Umar ibn al-Khattabi rashaha haulai, aliwachagua akawaashiria hawa watu sita wakae kwenye shura. Na wakati huo alipoashiria wakae hawa watu sita kwenye shura, wakati huo Amir ibn al-Jarrah alikuwa tayari amekwisha kufariki, na akazungumza Umar ibn al-Khattab maneno yake mashuhuri, ingekuwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah yupo hai, ningemchagua Abu Ubaida kuwa ndio nani khalifa. Namfahamu kwamba utawala wa Umar ulimuuzuru, nadhani katika mwaka wa 4 wa utawala wa Umar ulimuuzuru Khalid ibn al-Walid kuwa kamanda wa vita, ambaye alikuwa kamanda wakati wa mwisho au kuanzia mwaka wa 5 katika uhai wa Mtume mpaka Mtume anakufa. Akawa ni kamanda miaka miwili ya Abubakari na miaka ya mwanzo wa Umar. Lakini alipokuwa katikati ya utawala wake wa Umar akamuuzuru Khalid ibn al-Walid na nafasi yake akampa nani? Abu Ubaida. Kwa hiyo ni wazi kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa anamtanguliza sana Abu Ubaida, na akajitetea kwamba laiti kama Allah ataniuliza ni kwa nini nimemchagua huyu Abu Ubaida, anasema nitajibu kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema inna likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Tuelewane, hakika kila umma una mwaminifu wake, na mwaminifu wa umma huu ni nani? Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah.
Kwa hiyo ndio maana Umar akawa anamtanguliza huyu bwana. Tuelewana? Naam. Lakini wakati huo anakufa Umar, tayari Abu Ubaida alikuwa amekwisha kutangulia katika rahma ya Allah tabaraka wa taala.
Ustadhi, kuna kitu kimoja mimi hapa hajafahamu.
Naam.
Wametajwa watano hapa, ashabu shura, alafu wakawekwa moja katika qausain, Said ibn Zaid ibn Amr ibn Nufayl.
Naam. Hawa watano waliowataja amemwacha mmoja Saidi, ambao sahihi wake walikuwa ni watu sita, sio watano.
Jazakallah.
Sawa? Sita hawa pamoja na wale watatu waliowataja wanakuwa tisa. Aliyokosekana ni Amir ibn al-Jarrah kwa sababu alikufa mapema kabla ya kadhia hii. Tumeelewana eh? Naam. Qala, alisema Umar ibn al-Khattab, ikhtaru min haula'i, hebu chagueni katika hawa. Man ikhtira min haula'i, yoyote atakayechaguliwa miongoni mwa hawa watu sita, miongoni mwa hawa watu watano, fahuwa khalifa, au miongoni mwa watu sita, yeye anatosha kuwa ni khalifa. Anasema Sheikh Rabi', Ahmadu akhadha min tarshih Umar, Imam Ahmad alichukua katika lile pendekezo, ishara aliyotoa Umar, haula ila alkhilafa, kwamba wao wanafaa kuwa ni makhalifa, annahum kulluhum a'imma, hawa wote ni maimamu, wa kulluhum yasluhuna lilkhilafa, na wote wanafaa kuwa khalifa. Nani atangulizwe katika hao? Nani atangulizwe katika hao?
Ali bin Abi
Ali ibn Abi Talib. Hiyo ndio istiqra ambayo imetulizana kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Baada ya Ali ibn Abi Talib ni nani? Wote katika hao mmoja wapo anaweza akapewa ukhalifa. Tuelewana eh? Ila Ali ibn Abi Talib dhidi hao wengine alichaguliwa kwa sababu watu wengine walikuwa ni watu wazima sana. Wakati wao natokea hili walikuwa ni watu wazima. Na Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwami wao wamekufa katika utawala wa Ali, tena mwanzoni mwa utawala wa Ali. Katika vita gani? Mawqi'atul Jamal. Mawqi'atu al-Jamal, vita vya baina Ummul Mu'minin Aisha pamoja na nani? Ali ibn Abi Talib. Wao wameuawa na makhawarij ndani ya uwanja wa vita hivi wakiwa wanaswali tena, wamesimama zao wanaswali, makhawarij wakaja wakawaua. Sawa? Kilabu ahli an-nar. Nadhhabu fi dhalika ila hadith ibn Umar. Madhehebu yetu tunaweka katika hilo kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar, kunna na'uddu wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyun, tulikuwa tunazingatia hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yupo hai, wa ashabuhu mutawafirun, na masahaba wa Mtume wakiwa wametawanyika, wapo wengi. Tulikuwa tunazingatia Abu Bakarin thumma Umara thumma Uthman thumma naskut. Tulikuwa tunapanga kwa mtindo huo, Abu Bakar, Umar kisha Uthman. Thumma min ba'di ashabi shura, kisha baada ya hao atakuwa ni wale watu wanaoingia kwenye shura, ahlu badri min almuhajirin. Wakitoka watu wa shura, watu ambao wana daraja ya juu kabisa ni ahlu badri min almuhajirin. Na jana hapa nilizindua nisema hivi, wanawazuoni wanakhtilafiana juu ya kadhaa hizi. Imam Ahmad mnaona hapa, baada ashara almubashirina lahum biljanna, yeye amewatanguliza watu wa nini? Watu wa Badri, kutokana na nususi zilizokuja kutoka kwa Mtume kwa heshima aliyopewa watu wa Badri. Lakini kuna kauli ya pili kwamba wanawatanguliza watu gani? Ahlu al-aqabati, ahlu al-aqaba. Tuelewana eh? Wal ahlu al-aqaba wanatanguliza zaidi dhidi ya watu wa Badri. Na ukitaka kimlolongo wa matukio utaona kwamba watu wa kwanza ni ahlu al-aqaba, kisha watu wa Badri, kisha watu wa Uhud, na kuendelea na matukio kama alivyojipanga yenyewe. Umeeleweka vizuri eh? Yani hunaka aidan kama taarifun, ya anakusudia Imam Ahmad vile vile kuna mtazamo kama mnavyofahamu, ahlu sunna min dirasatihim wa istiqraihim, watu wa sunna baada ya kusoma kwao na kupekua kwao kielimu, lifadhaili Ali, baada ya kuzipekua fadhila za Ali, wa hiya kathiratun jidda, nazo ni nyingi mno fadhila za Ali, wa min waqa'ihi albay'a, na kuzingatia lile tukio la kufanya bai'a, wa ikhtiyaru sahabata lahu, wa ikhtiyaru sahabati lahu, na kule masahaba kumchagua yeye, wa mubayatihim lahu, na kumfanyia bai'a alihi, jaa fi tartibi rabi'an, amekuja katika mpangilio ni mtu wa nne, fil khilafa, katika ukhalifa, wa rabi'an fil fadli, na amekuwa ni wa nne katika fadila. Thumma min ba'di ashabi shura, Kisha baada ya hao ni watu wa Shura, na baada ya watu wa Shura ahlu Badrin, watu wenye nafasi kubwa ni watu wa Badri. Minal muhajirin, kwanza wanatangulizwa muhajirin katika watu wa Badri. Sawa? Ina maana hata watu wa Badri nao tunagawanya makundi mangapi? Mawili, muhajirina na ansar. Muhajirina tunawatanguliza zaidi, thumma ahlu Badri minal ansar, kisha ahlu Badri katika ansar. Hapa pana tukio lilitokea. Pana tukio lilitokea hapa, ikawa ni sababu nuzuli ya mwanzo wa suratu Anfal. Tunaona? Naam. Makundi ya maswahaba yaligawanyika katika uwanja wa Badri. Kuna wengine walikuwa na kazi ya kumlinda Mtume. Tena maswahaba wakubwa kina Umar ibn al-Khattab, wao wamemlinda Mtume ili asiguswe na dhara yoyote, sababu vita hii ni vita ya kwanza na vita nzito. Kina Abubakar wao wamekaa na Mtume asiguswe na madhara. Kuna wengine ambao walikuwa wamekwenda kuingia kwenye uwanja wa mapambano, na kuna wengine ambao walikuwa na kazi ya kuokota ngawira. Sasa nani mwenye haki ya kuchukua ngawira? Swali likaja, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusiana na ngawira, nani mwenye haki? Waliomlinda Mtume, waliokuwa na kazi ya kuokota, waliokuwa wanapambana. Kila mmoja anasema sisi tuna haki zaidi. Tunaona? Haina. Allah akampa nani katika hao?
Qul anfalu lillahi wa
Qulil anfalu lillahi walirrasuli fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo Allah akatoa hukumu hizo ngawira mnazogombania hamna cheni. Mpeni Mungu na mtume wake, wao ndio wataangalia wagawe vipi. Nani wampe nini? Nani wampe nini? Tunaona vizuri. Ikawa gogoro imekwisha. Lakini ingekuwa sasa hivi watu wa sasa, la haula, hadithi wala haraj. Hilo balaa hilo mpaka wanakufa madonge hapo katika nyoyo zao. Tuelewana? Nyinyi mmekaa tu kule bwana, sisi ndio tumefanya kazi hapo mnataka pesa bure bure tu. Ana wanasema nyinyi hamna lolote, nyinyi kazi yenu tamaa ya hela tu. Basi ni maneno maneno maneno. Tayeb. Wewe unasema tamaa ya hela. Wewe kama huna tamaa, kwa nini usiachie wenzako? Sasa mtu mmoja kwa tamaa ya pesa, basi wewe acha, mwachie mwenzako. Tuelewana eh? Lakini walipohukumiwa hivyo Waislamu wa mwanzo wakaacha, ikawa Allah na mtume wake wanagawa kwa wale wanaoona wanafaa. Wadhi ya tabibu. Tunaenda vizuri eh? Naam, na tunajifunza, yani tunasoma ili tujifunze. Sio tunasoma ili tufurahishane tu. Ikitokea fitina kama hii, wallahi ya Aba Sumaya, Uislamu wako ni bora kuliko hizi pesa. Uhusiano wako na ndugu yako Muislamu ni bora kuliko hayo madaraka unayogombania. Sawa? Sasa kwa nini unang'ang'ania vitu ambavyo ni adna billadhi huwa khair? Unasahau wewe kuhesabiwa, unasahau kukutana na Mola wako. Ndio maana umetanguliza vitu kama hivyo. Na mwenendo wa masahaba kama tunavyoiga mwenendo wa salafu salih, sehemu za fitna kama hizo walikuwa wanafanya itizali. Mtu anajivua na haki yake ili kusudi kufanya hasmu ya damu ya Waislamu kama alivyofanya Hasan ibn Ali. Unaona? Na wakina Abu Bakara walijivua kabisa, wakajiweka pembeni kwamba wao husiki huku wala huku. Sawa? Ili kusalimisha jamii ya Kiislamu. Lakini watu wa sasa wanafurahia vurugu. Wanafurahia vurugu. Mikiki mikiki, mara markazi nyingine imezuka kule. Markazi salaf. Ukiuliza nini unasema hii ni kheri bwana. Kama sio hivyo markazi ya pili isingepatikana. Hii ni hoja msingi jamani. Kama mlikuwa mnataka markazi ya pili lazima mgombane. Sio hoja msingi. Ni hoja ya kuhalalisha baada ya kushindwa. Umeshindwa ukalazimisha kuhalalisha. Huu sio mwenendo wa wema waliotangulia, walikuwa wanazima sana fitna kadri ya vile inavyowezekana. Naam, akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, baadhi an-nasi ndio thumma ahl badr min al-ansar, baadhi an-nas yuqaddimu ahla bai'ati al-aqaba. Wapo baadhi ya watu ambao wanatanguliza wale watu ambao walifunga mkataba na Mtume ili aingie katika mji wa Madina, ala ahli Badri, wanatangulizwa wao dhidi ya watu wa Badri. Wa aktharu alladhina bay'u fil aqaba hadharu Badr, pamoja na kwamba wengi waliohudhuria katika Aqaba wengi wao wamehudhuria Badri pia. Sawa eh? Naam, ahlu Badri min al-ansari min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hawa ahlu Badri katika maansari wakazi wa mji wa Madina miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala qadri alhijrati wasabiqati awalan fa awalan, tunawatanguliza kutokana na kiwango cha imani yao kwa kule kuhama, imani yao kwa kule kutangulia kusilimu.
Imani yao katika mambo mema walioanza kuyafanya mwanzoni. Awalan fa awalan, tunatanguliza mwanzo kisha unaofuata kisha unaofuata mpaka wa mwisho. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Falbadriyun, watu wa Badri, yatafawatuna fima bainahum, wanatofautiana baina yao, kwa sababu inawezekana ahlu Badri katika muhajirin, lakini miongoni mwao kuna sabiquna alawwalun na kuna wengine ambao wamesilimu baadaye, japokuwa ni muhajiri na ni katika ahlu Badri. Naeleweka vizuri? Naam. Kwa hiyo kuna wengine wako daraja zao za juu, wengine wanafuata sehemu inayofuata. Wa ahlu bai'ati al-aqabati yatafawatuna fima bainahum, na wale watu waliohudhuria katika ile mkataba wa kumkaribisha Mtume Madina pia nao wanatofautiana baina yao. Wal muhajirun yatafawatuna fima bainahum, muhajiruna watu wa Maka pia wanatofautiana baina yao. Wal ansaru kadhalika ala hasabi ma atahum Allahu min al-fadli wal ilmi wal ghina fi al-islam bil mali wan nafsi. Sawa? Vile vile kulingana na zile hali walizonazo na yale aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila, katika mambo ya elimu, katika kujitolea, vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika mali na nafsi zao, katika mali pamoja na nani na nafsi zao.
Hapa wote darasa kama 60 na darasa.
Naam. Hakuna darasa leo. Allahu musta'an. Tayeb, mimi nataka tumalize wiki hii huu mlango, tuingie mlango mwingine mzito mzito mno. Bwana Kabichi, rai yako kwamba watu waende taratibu, huu mlango unaokuja inabidi tuende taratibu kweli kweli. Maisha sehemu gani? Thumma afdalu nnasi ba'da haulai, ndio hapo. Naam, anasema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, thumma afdalu nnasi ba'da haulai, kisha watu waliokuwa bora baada ya hawa waliotajwa. Anasema Sheikh Rabi, yani ba'da al-ashara, anakusudia Imam Ahmad baada ya hawa watu 10 waliobashiriwa kuingia peponi, wa baada ahli Badri wa bai'ati al-Hudaybiyah, na baada ya watu wa Badri na baada ya watu walioshiriki kwenye Hudaybiyah wa ghairiha. Afdalu nnasi ba'da haulai ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani baada ya hawa masahaba wa Mtume, alqarnu alladhi bu'itha fihim, sawa, ni wale watu ambao waliishi hawa kwa wao, sawa, naam, au wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa wao, ambao kwa ujumla hapo itakuwa wabora baada ya Mtume ni masahaba wa Mtume kwa ujumla, ni masahaba wa Mtume kwa ujumla. Akasema kullu man sahibahu sana, na kila ambaye atakuwa ameambatana na Mtume japo mwaka mmoja, yani haula yaqallu fi suhba min ulaika, kwamba hawa ambao watakuwa wamekaa na Mtume mwaka mmoja watakuwa wana usahaba mdogo kuliko wale waliotangulia. Wa musharakatu fil jihadi wa min musharakati fil ghazwi, sawa, na wale ambao wameshiriki katika jihadi na wale ambao wameshiriki katika mapambano, fahum duna ulaika fil manzila, sawa. Hawa watakuwa wapo daraja ya chini ambao wamesabiana na Mtume mwaka mmoja, watakuwa na daraja ya chini kuliko hawa ambao wamesubiana na Mtume hata katika sehemu za mapambano. Tuelewana eh? Lakin yahtallu bisuhba wahdaha manzilatan adhima, lakini atakuwa amepambika kwa kule tu kuwa kwake sahaba wa Mtume, atakuwa amepambika kwa kupata manzila kubwa kabisa, daraja la juu kabisa, la yalhaquhu man ba'dahu, daraja ambalo hataweza kulifikia atakayekuja baada yake yeye huyo sahaba, min at-tabi'ina, kama vile matabi'in, mahama amilu min al-a'mal, kwa tendo lolote watakaolifanya hawezi akafikia daraja sahaba japokuwa amekaa na Mtume mwaka huu mmoja. Elewana? Yani ina maana huyu imamu huyu bedui wa shambani Said ibn al-Musayyib rahimahullah, pamoja na heshima yake na daraja yake kubwa alionayo, hawezi akafananishwa na bedui imamu. Elewana vizuri? Tayeb. Wa kullu man sahibahu sana au shahran au yawman au saa au raahu, wale ambao na kila yule ambaye amesahabiana na Mtume mwaka au mwezi au siku moja au kipindi tu, Au mujarrad wa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Rabi', fahadha ta'rifun min, hii ni taarifu ambayo ameitoa Imam Ahmad lisuhba, kwamba maswahaba wao ni wale ambao wamekaa na Mtume kitambo kirefu, au mwaka mmoja au mwezi mmoja au siku moja au saa au hata tu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanaingia kwenye jumla ya masahaba. Anasema Sheikh Rabi', wa bimadha yanalu sahabiyu hadhihi almartaba, na kwa njia gani basi sahaba anapata martaba hii? Imam Ahmad anakusudia kujulisha kwamba namna gani sahaba atafikia kwenye daraja ya kuwa sahaba. Sawa. Falau raahu faqat, japokuwa atamuona Mtume tu, fi lahdhatin, katika kipindi kichache, hasalat lahu suhba, atakuwa amepata usahaba. Fadlan idha sahibahu sana au shahra au yauma au saa, licha ya kuwa laiti kama anaweza akasuhubiana naye mwaka mzima au mwezi mzima au siku moja au saa. Wa taarifu sahabi, anasema Sheikh Rabi', maana sahaba kama araftum, kama mlivyofahamu, at-taarifu sahihu, taarifu sahihi ya sahaba, huwa man raa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik, yule mtu ambaye amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini alafu akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Raahu hatta law lam yuhaddith anhu, kwa mujarrad wa kumuona hata kama hakusimulia kutoka kwa Mtume, fahuwa sahabiyun yanalu hadhihi rutbati alazima, huyu atakuwa anapata daraja hii kubwa kabisa. Wa yadkhulu fi idadi qawli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anaingia katika jumla ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasubbu ashabi, msitukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, lau anfaqa ahadukum, laiti kama atatoa mmoja wenu, mithla uhudin dhahaban, japokuwa mfano wa Uhudi dhahabu, katika njia ya Allah, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hawezi akafikia kibaba kimoja cha mema masahaba, hata nusu yake pia hawezi akafikia. Hadithi imesimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri, imetajwa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, pia imekuja katika riwaya ya Abu Huraira. Ama riwaya ya Abu Sa'id al-Khudri ni muttafaqun alayhi, lakini pia amejipokesha Imamu Muslim katika sanadi hii ya Abu Huraira, na pia ina ikhtilafu kidogo katika alfadhi zake. Anasema Sheikh Rabi, insha Allah yakununa kulluhum fi hadhihi almartabati alazima, Allah akitaka wa wote watakuwa katika daraja hii kubwa kabisa ya kuwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sana tuishie hapo insha Allah, tukapita maswala kama
Suali
na bisura
suali, kwa nini tukitaja sahaba katika radhiallahu anhu na maulama tukitaja tunasema
rahimahumullah.
rahimahullah?
Allah tabaraka wa taala alipowataja masahaba amewaridhia. Sawa, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum.
Naam,
Kwa hiyo masahaba wamehusishwa na ridha radhi za Allah kwa sababu wao kiasili Allah amewatamkia hivi. Ama ujumla wa waumini, sisi tunawaombea dua, tunaposema rahimahullah tunawaombea dua kwa Allah awape rehema yake.
alladhina tabauhum biihsani laysa min alasna minhum.
Nahnu minhum, lakin la yathbut hadha illa bilwahi. Hal anta haqiqiyun tabata as-sahaba bil ihsan? Tunaona? Kwa sababu hiyo wao, kwa sababu wao wapo jumla masahaba ni radhiallahu anhu, hamna tatizo. Ama sisi tutabakia na kuombeana dua hizi za rahma kama ambavyo wamefanya ahlul ilm. Wallahu almusta'an. Naam.
Hii kusema rahimahullah sio hasa kwa ahlul ilm.
Hapana, ni ama kwa waumini wote. Muumini ambaye atakuwa amekufa tunadhania amekufa kwenye imani, tukimtaja tutamrehemu inshallah. Sawa? Allahu yarhamuhu wa yarhamuna jami'an.
Tafsiri ya maneno haya tutapata wapi? Kupambanua kwamba wale ambao sahaba.
Hii ni hasa kwa masahaba, hii ni kwa maulama.
Naam, naam,
Allah kiniwafikisha inshallah nitukuletea.
Allah.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa. Naam, tumeishia wapi? Allah tuwafikishe, na sijui kama itawezekana Wiki hii Allah angewafikisha tungeanza mlango wa taatu ulati al-umur, watii watawala, sababu nao ni katika jumla milango nyeti sana katika aqida. Allah akijalia kesho kuna hati yake ya kuwepo kuna muhadhara, kuna hati yake ya kuwepo na muhadhara wal akhi Abul Fadhil Qasim Mafuta katika msikiti wa Morogoro. Kwa taarifa nilionao mpaka dakika hii muhadhara utakuwepo. Sijapata taarifa yote ya mabadiliko msikiti wa Morogoro. Utaenda naye kwenye muhadhara? Ha? Tuelewana? Kwa maana kwamba Allah akiwafikisha inshallah tutakuwa na muhadhara kesho na kesho kutwa, yani siku ya Jumamosi na Jumapili. Na kama ilivyokuwa desturi kwamba inapokuwa mihadhara ya masalaf huwa tunaenda kushiriki ili kutiana nguvu na ndugu zetu katika imani. Alaysa kadhalika. Kwa hiyo kama ratiba itakuwa hivyo, ina maana kwamba kesho tutakuwa tusome. Sawa, darasa letu tutaendelea Allah akiwafikisha wiki ijayo. Na ikitokea mabadiliko yoyote kama iliyotokea wiki zilizopita kwa wageni wa Mombasa, ina maana kwamba tutaendelea darasa zetu kama kawaida. Sawa? Tayeb. Tumeishia wapi? Qala lahu min as-suhba ala qadri ma sahibahu. Ndio hapo. Naam.
ثم أكثر الناس بعد هؤلاء يعني بعد العشرة.
Yaqulu fa tena fahuwa min ashabihi.
يقول فهو من أصحاب.
Anasema al-Imam Ahmad fahuwa min ashabihi, huyu mwenye sifa hizi ni katika jumla ya masahaba wake. Yani anakusudia lau raahu, laiti kama atakuwa amemuona mtume, mujarrad ru'ya, japo kumuona tu, wa huwa mu'minun bihi, na akawa amemwamini mtume, lahu min as-suhba ala qadri ma sahibahu, atakuwa na nafasi ya usahaba kwa kiwango kile ambacho ameambatana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani lahu min as-suhba la mahala, anakusudia kwamba yeye ni sahaba kwa njia yoyote iwayo, wa ala qadri ma sahibahu, na kwa kiwango kile ambacho ameambatana na mtume. Abu Bakari wa Umara wa Uthmana wa Ali, hawa watu wanne hawa muhajirun, wao wamehama kutoka Maka kwenda Madina. Waashu ma'ahu fi Makka, waliishi pamoja na mtume katika mji wa Maka, wa fil Madina, na wameishi na mtume katika mji wa Madina. Wajahadu ma'ahu, wakawa wamefanya jihadi pamoja na mtume. Wa anfaqu ila akhirihi, wakatoa mali zao mpaka mwisho wake. Katika nukta hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la tuudhuni fi Abu Bakari, msinitie maudhi kutokana na Abu Bakari. Akataja sifa nyingi miongoni mwa alizotaja, akasema wawasani fi malihi, aliniliwaza mimi Abu Bakari katika mali yake, wakati nyinyi mlikuwa mjaanza kutoa mali zenu, wakati ambapo mali ilikuwa inahitajika na sina njia yoyote ya kupata mali, aliyonipa mali ni nani? Abu Bakari. Na wakati huu ndio maana ukaja la yastawi man anfaqa min qabli al-fathi, hawawi sawa wale waliotoa kabla fathi. Hii kabla fathi ina thawabu kubwa sana kutoa katika njia ya Allah, lakini thawabu kubwa zaidi zinakuwa kwa yule mtu aliyotoa mwanzoni kabisa mwa Uislamu. Ni mnajua wakati wa mwanzo Uislamu ilipokuwa mikiki mikiki mizito, na nyinyi mnafahamu mnapoanza kutoa wakati ambapo dawa inaanza, inakuwa ni kwa ajili ya kujenga dawa, na kujenga dawa kuna uzito zaidi kuliko kuitanua nini dawa. Mnapotoa baada ya kuwa dawa ishashika kasi, ni kwa ajili ya kuipanua tu dawa. Tuelewana? Utoaji wakati wa kujenga mizizi ya dawa una thamani zaidi kuliko utoaji wa ule wakati wa kupanua dawa. Tuelewana? Sasa huyu Abubakari ametoa wakati huo, wazi eh? Ni lazima huyu awe na daraja ya juu kabisa. Naam. Fahum afdalu min ghairihim, hawa watakuwa ni bora zaidi kuliko wasiokuwa hao. Wa hakadha wa hakadha ila akhirihim, utasema kama hivi, utasema kama hivi mpaka wa mwisho wao. Mimman dakhala fil islami ba'da fath Makka, katika wale ambao wameingia ndani ya Uislamu baada ya kufunguliwa Makka. Walau raahu wahidun minhum, hata kama atakuwa amemuona mtume mmoja miongoni mwao, saatan, muda mmoja tu, saa moja tu, au lahadhatan, au kipindi kimoja tu, fa innahu yadkhulu fi idadi sahaba, huyu ataingia katika idadi ya masahaba. Wa yanalu sharafa hadhihi suhba, atakuwa amepata utukufu na heshima ya huu usahaba. Sawa. Tayib, Dhimam ibn Thalab pamoja na ubedui wake kuwa jitu la mashambani, Said ibn al-Musayyib pamoja na elimu yake kuwa ni katika afdalu tabi'in au sadatu tabi'in, lakini hawawezi wakawa sawa hao wawili. Dhimam ni bedui, mtu wa mashambani, lakini kwa sababu ameshamuona mtume wa Allah, huyo atakuwa ni bora kuliko Said ibn al-Musayyib. Tuelewana vizuri? Naam, huyo Said ibn al-Musayyib pamoja na kwamba ni sayyidu tabi'in, ni mtukufu kwa matabi'in, ana nafasi kwa matabi'in kama nafasi ya Abubakar kwa masahaba, lakini muda wa kuwa hajamuona mtume bado hatakuwa na nafasi hata kama ya mtu bedui kama Dhimam. Tuelewana? Tayeb. Inafaa sahaba kumwita bedui? Naam. Inafaa sahaba kumwita bedui ikiwa inakusudiwa ihtiqari, ikiwa inakusudiwa kumdhalilisha sahaba, la yajuzu. Ama itakapokuwa inakusudiwa kubainisha uhakika wake kwamba yeye ni mtu wa wapi, wa mashambani, itakuwa inajuzu kwa kadiri ya haja. Tuelewana? Qala, akasema al-Imam Ahmad, lahu min as-suhba, atakuwa yeye ana usahaba ala qadri ma sahibahu, kwa kiwango kile alichoambatana na mtume. Wa kanat sabiqatuhu ma'ahu, ikawa kule kutangulia kwake kumwamini mtume kupo pamoja naye. Wasamia minhu, akawa amesikia kutoka kwa mtume hadithi. Wa nadhara ilaihi nadharatan, au akawa ameambatana na mtume akamuona japo muono mmoja tu. Faadnahum suhbatu, faadnahum suhba, ama yule wa chini kabisa katika usahaba, huwa afdalu, yeye ana daraja ya juu kabisa, min alqarni alladhi lam yarauhu, kuliko zile zama za wale waliokuwa hawajamuona mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walau laqu Allaha bijamii al-a'mali, hata kama watakuwa hao waliokuja baadaye wamekutana na Allah wakiwa wamefanya matendo mbalimbali makubwa mazuri, sawa eh? Hawatafanana na wale masahaba. Fa adna sahabiyi, mtu wa chini kabisa katika masahaba, la yalhaquhu afdalu tabi'i, hawezi akaambatanishwa na mbora wa matabi'in. Walau jaa bikulli al-a'mali, hata kama huyu tabi'i atakuwa amefanya matendo yote mazuri, wa anwa'i alkhairi, au akawa amefanya sampuli mbalimbali za khairi, la yalhaqu sahabi fi hadha alfadli, hawezi akaambatanishwa na sahaba katika fadhila hii. Liannahu, kwa sababu yeye huyu, idha kana as-sahabiyu law anfaqa ahaduna mithla uhudin dhahaba, itakapokuwa sahaba hata kama mmoja wetu ametoa mfano wa Uhudi dhahabu, ma balaghana mudda ahadihim wala nasifa, hatutaweza kufikia kibaba cha mmoja wa masahaba wala nusu yake. Ikiwa hali kama hiyo, famahama ijtahadna, vyovyote tutakavyojitahidi, fil a'mali, katika matendo mema, la nalhaquhum, hatuwezi tukakutana kidaraja na masahaba. Idha anfaqa mudda, itakapokuwa mmoja wetu ametoa kibaba, fakaifa idha badhala malahu, itakapokuwa sahaba ametoa kibaba, fakaifa idha badhala malahu, basi hali itakuwa vipi pale sahaba atakapokuwa ametoa mali yake yote? Na wapo masahaba ambao wametoa mali zao. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Min as-sahaba, wapo miongoni mwa masahaba, man kana yunfiqu malahu, wapo ambao walikuwa wametoa mali zao zote. Wa minhum man yunfiqu shatra malihi, wapo miongoni mwao ambao wametoa nusu ya mali zao. Wa minhum man yujahizu jaishan, kuna miongoni mwao ambao walikuwa wameliandaa jeshi ka Uthman, kama alivyoandaa jeshi Uthman. Wa minhum, na wapo waliofanya, na wapo waliofanya. Fabadhalu amwalahum fi sabilillah, wakatoa mali zao katika njia ya Allah. Wa hadha yani, hili na maana, lau qaddama tamratan, laiti kama atatoa tende moja, au qaddama nisfa muddin, au akatoa nusu ya kibaba, au qaddama ma qaddama, au akatoa kile alichokitoa, la yalhaquhu, hatapatwa huyo, mahama anfaqa, chochote atakachotoa siokuwa huyo. Fadlullahi, hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yashau, anampa anayemtaka. Dhalika fadlullahi, hizi ni fadhila za Allah, yutihi man yashau, anampa anayemtaka. Wallahu dhul fadlil azim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa kabisa.
Muda unatosha, tuendelee kidogo. Dakika ngapi? 4. Twende mbele kidogo. Fahadha al-imamu, huyu Imamu Ahmad bin Hanbali yuarifu qadra as-sahaba, anatoa taarifu ya daraja ya masahaba. Wayambaghi an na'rifa manzilatahum, na inapasa kwetu sisi tufahamu tabaka zao, daraja zao. Wa na'rifa lahum qadrahum, na tujue na tutambue kwa wao heshima zao. Wa annahum afdalu nnasi ba'da al-anbiya, wao ni watu bora baada ya mitume. Wama arafat al-bashariya, wala haikuwahi kujulikana kwa binadamu baada al-anbiyai, wala wanadamu hawakuwahi kujua baada al-anbiyai, baada ya mitume, mithlahum, mfano hawa masahaba, fi kulli tarikhiha, tokea tarehe ya wanadamu imeanza, hakuna tarehe ambayo imeshuhudia watu bora kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma arafat mithlahum, basharia haikuwahi kujua mfano wa masahaba, imanan, kiimani, wa yaqinan, kiyaqini, wa ikhlasan, kiutakatifu wa ibada, wa jihadan, kijihadi, wa badlan, na kule kutoa mali yao, wa tadhhiya, na kuchinja kwa ajili ya Allah. Fa fataha Allahu bihim alquluba, Allah subhanahu wa ta'ala akafungua nyoyo za waja kupitia wao. Wa fataha bihim ash-shu'uba, akafungua makabila kufuata Uislamu kupitia kwao. Wastanarat al-ummatu bima balaghuhu, nyoyo zikapata nuru, umma ukapata nuru kwa yale waliowafikisha wao, ani rasuli, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bijihadihim fi nusrati hadha dini, na kwa jihadi walioifanya katika kunusuru dini hii. Fayastahiquna minna kulla ijlalin, hawa masahaba wa Mtume wanastahiki kutoka kwetu sisi namna zote za kuwaheshimu, namna zote za kuwatukuza, wa kulla ihtiramin, na namna zote za kuwaheshimu. Wallahi min ajlihim nuwali, tunaapa kwa jina la Allah, anasema Sheikh Rabi', tunaapa kwa jina la Allah kwa ajili yao tunapendana, wa min ajlihim nuadi, na kwa ajili ya masahaba wa Mtume tunafanyiana uadui. Na hii ni alama ya imani. Akigusa sahaba wa Mtume kwa uovu, moyo wako ukaonekana unataharak, hiyo ni alama ya imani. Ikatokea mzungumzaji anazungumza, katika mazungumzo yake anaonyesha na ihtiram na masahaba wa Mtume, moyo wako ukawa unachanua, hiyo ni alama ya imani. Ama kinyume cha hivyo, masahaba wa Mtume wakawa wanaguswa kwa yoyote anayowagusa kwa lolote, wewe umekaa tu kimya, wewe unaonekana una udhaifu wa imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbul ansari min al-imani au man ahabbahum fahuwa mu'minun, mwenye kuwapenda wao je ni muumini. Wa man abghadhahum fahuwa munafiq, yule ambaye atawabughudhi maansari yeye ni munafiq. Tayib, katika darasa zetu tunazosoma za aqida, ansari na muhajirin, nani wana daraja ya juu? Muhajirina wana daraja ya juu kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala dhidi ya ndugu zao maansari, pamoja wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hao Allah amewaandalia pepo. Pamoja na kwamba hawa jamaa muhajirina wana daraja ya juu, lakini kuwabughudhi ansari ni unafiki. Je, kuwabughudhi muhajirina itakuwa vipi? Ikiwa hawa muhajirina wana daraja ya juu kabisa kuliko maansari, hawa wenye daraja ya juu kuwachukia ni sehemu ya unafiki. Je, wale wenye daraja ya juu kuwachukia itakuwa ni ukafiri kabisa. Tuelewana vizuri? Tayeb. Wa min huna, na kufikia hapa, min taqdiri ahli sunnati lahum, katika heshima ya ahlu sunna kwa masahaba, qalu, wakasema ahlu sunna, man intaqasa sahabiyan wahida, mtu ambaye atamdhalilisha sahaba mmoja, fahuwa zindiqun, huyu ni mzandiq, na uzandiq ni zaidi ya unafiki. Tuelewana eh? Intiqasan faqat, huku kumshushia heshima tu, hukumu yake ni zindiq. Kaifa bisabbi watani watakfiri, hali itakuwa vipi kwa yule mtu ambaye anawatukana, anawakejeli, anawakufurisha masahaba wa Mtume? Huyu ni ahra wa aula an yakuna kafiran, huyu ni bora zaidi yeye mwenyewe kafiri kabla masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waman intaqasa sahabiyan, na yule ambaye atamshusha daraja sahaba mmoja, fahuwa rafidhiyun khabith, Huyu ni jishia tena jiovu. Hadha ya ikhwanana, anasema Sheikh Rabi, huu ndo msimamo enyi ndugu zangu, haqun wa himaya, hii ni haki na huku ni kuwachunga masahaba wa Mtume. Himayatu a'radhi ashabi rasulillah, ni himaya ya kuchunga heshima za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaifa waqad radiyallahu anhum, namna gani isiwe hivyo hali ya kuwa Allah yupo radhi nao. Kaifa waqad wa'adahum biljanna, namna gani isiwe hivyo hali ya kuwa Allah amekwisha kuahidi pepo. Kaifa waqad zakahum wa anzalahum hadhihi almanzilati alazima, namna gani isiwe hivyo hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka, amewatakasa na akaweka katika manzila tukufu kama hii. Wa'arafaha as-sahabata ba'dhum li ba'dhi, wakatambua manzila hii masahaba baadhi yao kwa baadhi. Wa'arafaha au wa'arafaha at-tabi'una, pia wakaitambua manzila hiyo matabi'in. Wa'arafaha ulama'u al-ummati as-sabiqin, wakatambua manzila hiyo wanawazuoni wa umma huu waliotangulia. Arafu hadhihi almanzilati, wakawa wametambua manzila hii, daraja hii. Wayabqa alghuthau, wakabakia hawa uchafu, waljahalati, na hawa wajinga, wadhalal, na hawa wapotevu, wazanadiqa, na hawa waovu. Yuaduna haulai, wakawa wanafanya uadui na hawa watu. Na ni dini gani hii? Dini gani hii ambayo inapandikiza uadui? Dini gani hii? Dini inapandikiza kwa makafiri, dini uadui kwa makafiri, inapandikiza uadui kwa washirikina. Unapandikiza uadui ambao ni mzito kuliko hata wanani wakafiri na nani mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahudu walladhina ashraku, utawakuta watu wenye uadui mkali kabisa kwa wale walioamini ni Mayahudi na wale washirikina. Lakini niambieni billahi alaikum, makafiri wa Shia uadui wao walionao juu ya washirikina na Mayahudi na uadui wao walionao juu ya masahaba wa Mtume, upi unazidi? Unazidi uadui walionao juu ya nani? Miongoni mwa maneno wanaosema Mashia, maneno ya ukafiri mabaya kabisa, wanasema hivi: Firaun alayhi la'natullah, ya alayhi la'natullah, nasema nini? Wao hawamtii laana kiasi hiki Firaun, japo kwa baadhi ya mazingira wanamtia laana. Wanasema alipokuwa amepigwa na dharuba ya bahari, tashahada, alitoa shahada. Wanasema sawir sawir, hebu piga picha, lau kana Umar fi hadha almawqif, laiti kama Umar angekuwa sehemu hiyo, lama amana, asingeamini. Tunaona vizuri. Firaun ilipokuwa intabaqat alayhi albahru, ameporomokewa, bahari imekwenda imemzingira, tashahada, akatoa shahada. Umar angeweka sehemu hii asingetoa shahada. Kwa hiyo Umar ni adui zaidi kwa kuliko nani? Firaun. Farana hii ni bugdha kiasi gani ya ikhwani? Na wana haki gani waliochukua kwa watu hawa mpaka mtu akachukia kiasi hiki? Wamevunja Uislamu wao, wamevunja imani zao. Kubwa hasa ni nini? Ni maswahaba wa Mtume, hasa huyo Umar, kwenda kuvunja utawala wa kimajusi, waabudiaji moto. Nyinyi mnajua kwamba tawala kubwa zilizokuwa zinatawala duniani, umma wa Kiislamu umeziangusha tawala zile katika zama za utawala nani? Umar. Sasa haya, hizi chuki ni kisasi cha utawala wao wa kuabudiwa moto. Wanachukia kuangusha utawala wao wa kuabudia moto, ndio maana wanafanya chuki kama hizi. Eleza vizuri. Akamtuma Abu Lu'lu al-Majusi Fairuzi yule, akaenda kumkita kisu Umar. Chuki walizonazo, wamemdhulumu nafsi yake, hawakutosheka, wakaendelea kudhulumu nini? Heshima yake. Fahasbunallahu wa ni'mal wakil. Walihadha alamatu nifaq, na hii ni alama unafik, bughdh al-ansar, kule kuwachukia tu maansar. Alamatu al-iman hubbu al-ansar, alama ya imani ni kuwapenda maansar. Fakaifa bil muhajirin, hali ipo vipi kwa muhajirin ambao wana daraja ya juu kuliko maansari? Wal muhajirin la shakka afdal min al ansar, hawa muhajirin bila shaka wao wana daraja ya juu kuliko maansari. Fahubbuhum iman min babi aula, Wao kuwapenda ni imani, ni min babi aula, ni bora kwao kuwapenda kuwa ni imani. Wa bughdhuhum nifaq min babi aula, na kuwachukia wao kuwa ni unafiki ni min babi aula, ni bora zaidi kwao kuwachukia kuwa ni unafiki. Wa kaifa idha badaa albughdhu wal adawa, hali inakuwa vipi pale ambapo uadui na bughdha utakapokuwa umeanza, bi Abi Bakari wa Umara wa Uthmana wa Ali, kwa Abu Bakari na Umar na Uthmani na Ali radhiyallahu anhum, wa ikhwanuhum min sadati sahaba, na ndugu zao hawa watukufu ambao ni watukufu wa kisahaba, yani atba'u ibn Sabai al-Yahudi. Anakusudia kwamba hawa wafuasi wa Abdullahi ibn Sabai Abdullahi ibn Wahabi ibn Sabai al-Yahudi indahum afdalu min Abi Bakari wa Umar. Kwa mashia wao huyu ni bora zaidi Abdullahi al-Yahudi, Jiyahudi hili kwao ni bora zaidi kuliko Abubakari na Umar. Na wakajitahidi kujidadavua, wanasema kwamba ni asatiru al-kadhiba, mistari ya uongo, habari ya Abdullahi ibn Saba. Akawapiga radi nzito Al-Allamatu Ali Ar-Razihi, ambaye yeye huyu Ali Razihi taraaraa fi ahdhanihim, mpaka anafikia umri wa miaka 19, ni Shia Zaidia ambao wamekunywa katika chemchemu ya Shia hawa Ithna Asharia wenye kuwabughdhi masahaba. Asimulia katika kitabu chake Tawdihu Nabai an Muassisi Shia Abdullah ibn Saba, anasema kwamba wanakataa bure, vitabu vyao wenyewe mashia vinathibitisha uwepo wa Abdullah ibn Saba. Akawapiga nyundo hiyo. Na huyu Sheikh Ali Razihi yeye kiasili mpaka umri wa miaka 19 bado ni Shia Yemen. Alipofikia umri wa miaka 19 ndo kaanza kujivua na ushia na ingia kwenye usunni kwa sababu ya kusoma, lakini kaingia pale kila akisoma aona anapingana na ushia. Mwanzo moyo unakataa, hawa jamaa vipi hawa? Hawa jamaa vipi? Asoma asoma, mwisho anakuja kuona mambo wazi. Akawaambia kwamba mnakataa kwamba Abdullah ibn Saba yupo, mimi nawasomeeni kwenye ibara za vitabu vyenu wenyewe, na mimi ninavijua hivi kwa sababu nilikuwa pamoja nao. Tunaona vizuri? Naam. Kwa hiyo Abdullah ibn Saba yupo. Zingatia urejea katika hicho kitabu Tawdihu Nabai an Muassisi Shia Abdullah ibn Saba cha Al-Allamatu Ali Ar-Razihi. Tunaona? Naam. Akasema Al-Allamatu Rabi' atba'u ibn Saba al-Yahudi, hawa ni wafuasi wa Abdullah ibn Wahabi ibn Saba al-Yahudi. Madarasatu ibn Saba afdal min madrasati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hawa mashia madarasa hii ya Abdullah ibn Saba ina ubora zaidi kuliko madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tariqati ar-rawafid wal khawarij, katika njia ya mashia na makhawarij. Qabbahahumullahu, Allah awatie laana watu hawa. Wa kulluhum kharaju min madrasati ibn Saba, au makhawarij mashia wote hawa wametakharaj, wamemaliza masomo yao katika madrasa Abdullah ibn Saba. Arrawafid wal khawarij saru ala Uthman, mashia pamoja na makhawarij hawa wote waliandamana dhidi ya Uthmani. Wa baadaha, na baada ya kumuua, kufanikiwa kumuua Uthman, kharaja minhum arrawafid wal khawarij, tuelewana, wakajitoa katika taa ya Ali hawa makhawarij na marawafid. Fahum tilmidhu ibn Saba jamia, hawa ni wanafunzi wa Ibn Saba wote kwa ujumla. Faala madhhabihim qabbahahumullah, Allah awalani katika madhehebu yao hii. Yakunu Ibn Saba akhraja unasan, wao wana mtazamo kwamba Abdullah ibn Saba amewatoa watu masha Allahu mu'minin, ni waumini sawa sawa wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma akhraja ahadan illa thalatha au arba'a, hakumtoa katika wanaume wa shoka yoyote isipokuwa watatu au wanne au ashara, ala hasabi ma yaqulu rawafid, kulingana na vile wanavyosema nani mashia. Mara wanatukuza masahaba watatu, mara wanne, mara saba, wakati mwingine wanaongeza ongeza kidogo. Tuelewane? Naam. Hawa ambao wametakharajishwa na madrasa ya Mtume Muhammad imetoa wanaume hao watatu tu au wanne watano. Ama madrasa ya Abdullah ibn Saba imetakharajisha rijali. Tuelewane?
Rijali hawa wale ambao yakfuruna bi rabbil alamin wa yakfuruna bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa yukaffiruna bil mujtama' al-islami jami'an. Tuelewana vizuri, illa man wafaqahu, wanaokufurisha mujtama wa Kiislamu wote isipokuwa wale ambao wamewafikiana na wao. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na shari zao. Tutakuwa tumemaliza mlango wa nafasi ya masahaba, walillahi alhamdu, umekuja katika sura nzuri kabisa. Mlango unaofuata ni mlango wa ulatul umur, katika milango yenye utata ambayo inabainisha kweli katika manhaji yake ya usalafi na yule ambaye anayumba yumba kwenye manhaji ya kisalafi. Mlango huu wa masala ulatul umur. Na tuanze.
معي مشكلة أستاذ، معي مشكلة.
Naam. Aiywa.
ثروا على عثمان، ثروا على عثمان وبعدها خرجوا منه. هذه الكلمة ثروة على عثمان،
Fadlan. Sio?
ثروة
Taru
ثاروا.
ala Uthman. Walifanya maandamano. Thaura ni kama mapinduzi, watu kufanya mapinduzi. Waliandamana dhidi ya Uthman. Naam.
Tofauti kati ya Shia Tashia na Marafidha, Mashia na Marafidha, tofauti yake nini?
Tena? Shia ni neno la jumla la ili kundi zima la Mashia. Sawa? Na mwanzo wake walikuwa wanaitwa Shi'atu Ali, wafuasi wa Ali. Walipoanza Abdullah ibn Saba akatumia fursa hii kutengeneza madhehebu yake mabovu. Lakini mwanzo walikuwa ni watu wema, bali walikuwa ni watu wa karibu ya Mtume, kwa sababu walikuwa ni wafuasi wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib, kwa khair. Lakini baadaye akaingia aliyoingia. Wanapoitwa Rawafid ni natija iliyokuja kuzuka baada ya tatawur zamani. Wameitwa Rawafid jamu rafid. Limadha? Ma maanahu rafid ni yule mtu aliyokataa. Rafadha. Natoka neno rafadha, amepinga, amekataa. Rafadha madha? Rafadha imamati Abi Bakari wa Umar. Wameukataa ule uimamu wa Abubakari na Umar. Kwa hiyo Rawafid ni wale mashia ambao wao wanakataa utawala wa nani? Abubakari na Umar. Na walioshika bango hilo ni Shia nani? Ithna Asharia ndio walioshika bango hilo. Wao wana itikadi kwamba maimamu ni wale 12 tu, ama wengine wao wote waliobaki bure, tena ni wanafiki.
Niliwahi kusikia kwamba kuna mtu alikuwa anakosea uongozi wa nani, Muawiya.
Naam.
Yaani katika uongozi walikuwepo wawili, kuna kiongozi wa juu hapo Muawiya alikuwepo chini. Yaani wakakaa kama shura kwa wale ambao wanaenda kinyume na sheria iliyokuwa imepangwa, kwamba wale wanakamatwa wanawekwa ndani. Sasa yule kiongozi wa juu akiwakamata wale, huyu Muawiya alikuwa anawatoa yani, wakati wenyewe walikuwa wamekaa pamoja na wamekubaliana. Hasa alikuwa anaukosoa uongozi wa Muawiya.
Hiyo riwaya riwayatun shi'iyatun rafidhiyya, ni riwaya ya kishia ya kirafidha. Jalia kweli Muawiya alikuwa anatoa watu ambao wamefungwa jela na kiongozi ambaye anadaiwa. Hili kosa linamkufurisha. Tunasema tumeenda zetu kujadiliana na mashia pale Ilala. Wana kijiwe chao kimoja pale Ilala, Sharif Shamba. Tumekwenda kujadiliana, tumemaliza mjadala, muda tumekaa tumepumzika, wanaikiramu wanaweka chakula. Na siku za mwanzo tulikuwa tunakula, lakini baadaye tukaachana na vyakula vyao. Sasa tumekaa tunakula, jishia moja la Kizanzibari. Nasema nimesoma bwana siri ya kule Shambwe. Kaburi la Muawiya bwana linatoa harufu kweli kweli. Na ukienda unakuta majipanya makubwa makubwa. Mimi nikamuuliza hiyo hukumu yake ni nini katika Uislamu wako wa Kishia? Kaburi linatoa harufu na wanatoka mapanya mabuku makubwa makubwa. Hukumu yake ni nini? Ni kufuru? Ni nifaki? Ni nini? Kwa sababu umefanya twani ili uthibitishe jambo fulani, si ndivyo? Naam. Umesema kwamba linatoka sijui nani na nani na nani. Hewallah, tujalie ni kweli hivyo unavyovisema. Tuhukumie sasa baada ya kusema hivyo ni nini? Alikuwa kafiri ndio maana. Sawa? Ukisema alikuwa kafiri Muawiya bin Abi Sufyan kwa kulitaji, si ndivyo? Haya, kafiri mkubwa kabisa kuliko wote, tena ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahl. Kaburi lake linatoka vitu hivi? Sio alama, ni maneno ya watu wapumbavu. Mtu mpumbavu mzembe wa kufikiria ndo anajenga vitu kama hivi. Ukisema kaburi inatoa harufu, nani kaona kaburi inatoa harufu? Nani kaona hiyo kitu? Jalia basi Muawiya alikuwa muovu sana, kaburi lake inatoa. Je, uovu huu unashindana na uovu wa asili kabisa kuzaliwa Abu Jahl? Mbona kaburi lake alitoa harufu? Sasa ujinga bwana kwenye mkogo mbele ya wanaume. Nikamwambia ya Zanzibari, ittaqillah.
Athbit ma tadaihi wa nahnu nunaqishuk. Wewe Mzanzibari wewe, jamaa jishia la Kizanzibari. Nikaambia thibitisha unaotaka kuyadai, halafu tukuletee munakasha katika hilo. Unataka kusema nini? Akasema aliyosema, nikamwambia haya, yaqulu Allahu ta'ala wa in ta'ifatani, anasema ili jiovu limepigana vita na Waislamu wenzake. Nikaambia kupigana nako ni ukafiri? Ndio ukafiri, kuwapiga wenzako. Mtume anasema sibabu muslim fusuqu na qitalu kufuru. Nikamwambia haya, hiyo ni hadithi ambayo inanizaa. Nyinyi hadithi nyingine mzitaki, na tukiingia mlango huu tutakuwa tumalize. Lakini mimi nakusomea Qur'ani ambayo ina itifaki. Mimi najua nyinyi mnakataa Qur'ani, lakini hamwezi mkathibitisha mbele za watu baada yenu kwamba Qur'ani haifai. Allah anasema wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Aya hii na vipengele viwili nyundo za kichwani kwa Mashia. Sehemu ya kwanza, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu athbata Allahu lahum al-imani ma'a qitalihim. Allah anasema makundi mawili ya waumini wakipigana, amethibitisha kwao imani japokuwa wanapigana. Sawa? Alafu mwishoni Allah akasema fa aslihu bainahuma, wasuluhisheni. Sawa? Alafu mwishoni mwa aya akasema Allah hatta tafia ila amrillah, lipigeni kundi ambalo linatochupa mipaka ili lirudi tena kwenye amri ya nani? Allah hakutaka kuwatoa kwenye dini pamoja na kupigana. Sasa nyinyi kwa kigezo cha Muawiya amepigana na Ali Amirul Mu'minin kafir, Allah hakutaka kuwatoa waumini wawili wanaopigana kwenye dini. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo bado madai yako ni upuuzi tu, hayana msingi wote. Allah bado anathibitisha nini? Imani kwa hawa watu. Unaeleweka vizuri? Kwa hiyo ni chuki za kirawafidh. Namchukia Muawiya nadhani kuliko mtu mwingine yoyote. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma.